Ngapi wamebarikiwa? Shida inakuanga moja kwa Mkristo sana sana wale ambao walitoroka nyumbani wako mjini. Walipokuwa huko huenda walikuwa watu ambao wamesimama kwa wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wanapoingia mjini wanasema kwamba mjini ni kutafuta. Sasa wanaachana na mambo ya Mungu. Anapoachana na mambo ya Mungu ama anakuwa tu mwenda kanisa, anaanza kung'ang'ana katika vitu. Na anapong'ang'ana anakosa kuelewa kwamba ni roho gani ambayo inamwandama. Ndiposa mtumishi akasema kwamba kila mtu anajielewa, anajua alikotoka. Usijifanye kwamba sasa ulihepa uko Nairobi, unaweza ng'ara, unaweza vaa suti, wachawi wa kwenu wakuoni. Bro, my sister, umechelewa. They are after you. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana utang'ang'ana kwa maombi na upati kitu. Utajaribu, utang'ang'ana na ujui shida ni nini, the spirit of delay, na umekataa hata kuomba. Alisema kwamba tuombe kwa kufunga. Tufanye maombi ya kufunga ili Bwana atume malaika wake wakaweze kukusaidia katika ile vita, ili ujumbe wake ikaweze kukufikia. Bwana Yesu asifiwe. Si kwamba kila kitu ambacho unatamani kupata haijaachiliwa. Imeachiliwa, lakini imeshikwa hapa juu na wale wa kwenu. Wale tu wa kwenu ndio wamekataa, sio wa kwetu. Wa kwetu watang'ang'ana na mimi. Lakini wewe wa kwenu mahali waliweka roadblock hapo, wameshika wakasema ya kwamba kama ni mtu fulani, kijana ya mtu fulani hatafika pale, wameishika. Wewe unajiingiza kwa timu yako ya wale wanasemanga aje, wale ambao mnachochana nayo, maisha ni hivyo tu. Maisha sio hivyo, lazima ung'ang'ane upate kitu chako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Danieli akaendelea kuomba, aliendelea kuita Bwana. Bwana, nilikuomba, nilikutafuta na sijapata majibu, hadi lini? Hakuchoka. Lakini wewe ukiomba mwaka moja, mwaka wa pili ikifika, hata nimeomba, kuna kitu nimeona, wacha nitulie. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ukuwe mtu ambaye uko steadfast katika mambo ya maombi ya kutafuta Mungu. Hata kama ni kitu kipi hicho ambacho unakitafuta, kitafuta ukijua kwamba hata ulikotoka wale pia bado wanakutafuta. Ama Daudi yako ameokoka? Danieli hakuwa ameokoka? Si alikuwa mtumishi wa Mungu? Lakini bado ule ufalme wa Wajemi bado inajaribu kuzuia majibu yake, inashika, na ni mtumishi. Danieli ni mtumishi, lakini majibu yake bado yamekwama angani mpaka alipoendelea katika maombi. Ndiposa malaika wa Bwana akamwambia Danieli, majibu yako yalijibiwa kitambo, lakini ufalme wa Wajemi ndio walikatalia majibu haya yasifike, hadi wakati Bwana alituma malaika wake, Mikaeli akakuja kupambana na vita. Sasa ndiposa mimi nikaachiliwa nikuletee majibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hatapigana vita vyako kama umelala. Hapana. Mungu hawezi pigana vita vyako kama hata umtambui, haumuheshimu, haumtii. Umeweka Mungu kama ndugu yako mdogo, alafu unataka pigane vita vyako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tuwe watu ambao tunajielewa. Usijifariji kwamba uko Nairobi sasa mambo yako ni nywe, sio nywe. Wewe ulipanda gari ya 1500 ukikuja Nairobi, lakini yule ambaye anapambana na wewe alikuja free of charge. Bwana Yesu asifiwe. Yeye alikuja free of charge na ametumwa pale kwa ajili yako. Yeye ako tu hivi na wewe. Ukiweka tu one step ahead, ako na wewe hapo. Anashika, anakamata. Anataka tu akuone unapozama katika anasa, unaishi tu katika maisha ya kukaukiwa, wewe unaishi tu katika maisha ya ombaomba, wewe unaishi tu katika maisha ya kilio kila siku. Ndio sasa wanajisikia kazi yao inaendelea mpaka ukuwe mwombezi. Bwana Yesu asifiwe. Ukuwe mwombezi.
Usianze kubadilisha njia ukisikia kwamba leo hii kuna maombi kanisani. Sasa wewe safari zako ni za kwenda na huko, umejua huko nayo unaweza kutana na mchungaji kwa bahati mbaya akuulize mbona hujaingia kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Yes, tuwe watu ambao tunapenda maombi kwa sababu hatuwezi chochote bila maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu katika amekaongelea kuhusu godly delay, shida ambayo inapatikana kanisani, mtu ambaye ameokoka, Bwana akamwonyesha njia, akamwambia kwamba ukiniabudu, ukitembea katika njia zangu, nitafanya hiki na kile katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mkristo anataka venye ameambiwa leo, kesho ashuhudie, kesho itimie, ambapo haiwezekani. Lazima kukuwe na God delay. Kwa nini? Ili uandaliwe, utengenezwe, ili kile kitu kitakapokuja ujue kutumia kwa njia inayofaa ikusaidie, na itakapokuja uone Mungu, usione nguvu zako. Bwana Yesu asifiwe. Umejua wakati tu, sikiza, wakati tu Daudi aliua tu yule Mfilisti Goliathi, angetolewa pale moja kwa moja katika ufalme. Nini ingekuwa kwa akili yake? Kumuua tu hivi pap, nimefanya nini? Nimekalia ufalme. Ehe. Lakini unapata kwamba baada hata ya kumuua, baada alipitia katika hali fulani, Mungu bado akaweka mpaka Sauli mkononi mwake, wakati Sauli bado ni mfalme, ili ajue roho ya ufalme wa mfalme Sauli. Akaingia kwenye pango, wakapigana, wanawindwa, wanataka kumwangamiza. Yale yote Mungu alikuwa anamtengeneza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo hata katika safari ya wokovu, wakati umeokoka, Mungu anakuambia kwamba mimi nitafanya hiki, nitafanya kile. Haimaanishi kwamba ikifika kesho imetimia. Na kikakaa miaka 2 umeshachoka, umesema hii haiwezekani. Hapana. Tuwe watu wa kuvumilia. Tuvumilie. Tusiende jinsi dunia inaenda. Kwa sababu wewe ukiona ndugu yako amebarikiwa na ulimtangulia kuokoka miaka 5 nyuma, yeye alikuja juzi, ametendewa, unaanza kusema ai, huyu Mungu ako na ubaguzi. Huyu tu ajana najua nini na ametendewa. So tukue watu ambao tunaelewa wakati wa Mungu. Amen. Yeah, nataka nikaribishe praise and worship, mtupatie one worship, tuende mbele za Bwana, tuambie Bwana akaweze kutusaidia na roho ya kuvumilia katika kusubiri zile ahadi ambazo alitupa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anasema yeye si mwongo adanganye. Eh? Ni wewe tu ndio unaweza fanya zikose kutimia kwa maisha yako, lakini sio yeye. Nataka worship team mtupatie.